Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani almushahidun almuhadirun alhadirun, marhaban bikum fi qanati Lecture TV. Urahibukum bi ikhwati ila tasmii hadhihi almadat allati ana ratibtuha insha Allah اليوم. اسمي إبراهيم مروة من Lecture Tuition Center كما تعرفون. اليوم يوم مبارك، يوم عظيم، سوف أكون معكم هذه المادة اللغة العربية. اليوم بإذن الله سبحانه وتعالى سوف ننظر إلى أدوات استفهام، إلى أدوات استفهام. أدوات استفهام مهمة جدا علينا أن نعرفها. إذا كان طالب أو شخص يريد أن يعرف أو يريد أن يفهم اللغة العربية، عليه أن يعرف هذه الأدوات. لماذا؟ لأن هذه أدوات استفهام تستخدم في تسأيل السؤال. إذا كنت تريد أن تسأل أو أن تريد اطراح السؤال إلى شخص ما، عليك أن تعرف أدوات استفهام. لكن إذا كان هناك مشاكل في أدوات استفهام، لا تعرف كيفية استخدامها، هذه مشكلة كبيرة جدا إليك. إخواني أو أخي أو أختي، استمعوا إلي بعناية ماذا أنا أتكلم اليوم إن شاء الله. لكن الأمر مهم. ماذا أقول؟ كما أقول كل اليوم، لا تنسى تفعيل الجرس، usisahau kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe ni muhimu, tuendelee kujifunza pamoja lugha hii. Na ikhwani almushahidun, kama qultu sabiqina, اليوم بإذن الله سبحانه وتعالى سوف ننظر إلى أدوات استفهام. هذه أدوات استفهام مهمة علينا أن نعرفها. ماذا يجب عليكم؟ يجب عليكم أن تستمعوا إلي بعناية كي تستفيدوا ماذا أتكلم. لكن علي أن أتكلم لغة السواحيلية. كما تعرفون هناك بعض المشاهدون لا يعرفون لغة العربية بجيد، وهناك بعضهم يعرفون هذه اللغة. ماذا يجب علي أن أتكلم لغة السواحيلية كي كل واحد أو كل مشاهد يعرف أن يفهم ماذا أقصد، ماذا أتكلم. إخوان، فهمتم؟ نعم. Nimetangulia hapo kuongea Kiarabu, pia inanisaidia mwenyewe kuongeza uwezo wangu wa kuongea Kiarabu. Kama ninavyozungumza, si mtaalamu katika kuongea Kiarabu, sio lugha yangu, lakini najaribu kufanya juhudi niweze kuwa imara zaidi. Kwa hiyo unaponiona mimi nazungumza Kiarabu, jitahidi kusikiliza ili upate vitu baadhi. Wala usinione kama mimi ni mtaalamu zaidi, hapana, mimi bado ninataataa katika kujifunza Kiarabu. Na ndio maana mimi kila siku ninasoma topic ambazo ninawaletea hapo, na nyinyi mjifunze pia. Mwenyewe ninasoma, nazipitia kwanza na nikaa kichwani. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuongea Kiarabu, wala usiogope. Pia ninakuonyesha faida ya kuongea Kiarabu mbele ya watu, wala usiogope. Usiogope kukosea. Mimi mwenyewe hapa ninakosea. Wapo ambao ni walimu wangu wananisikiliza saizi hapa, na wapo ambao wananisikiliza, madaktari wangu ambao wananisikiliza, ambao walishanifundisha. Kwa hiyo wanapozidi kunisikiliza hata mimi ninakosea, ila anaangalia, mashallah, anajitahidi. Kwa hiyo hata uongee Kiarabu wala usiogope. Tusipoteze muda ndugu zangu, twende kabisa. Leo tutajifunza adawati istifahamu. Adawati istifahamu ni vyombo muhimu kuvifahamu, si vyombo vya chakula wala vyombo vya nini, vyombo vya kuulizia swali. Wewe unajifunza lugha ya Kiarabu, kufahamu hizi adawati istifahamu ni muhimu kweli kweli na ukaelewa. Kwa hiyo nisikilize kwa umakini, nimesema istami'u ilayya bi'anaya, nisikilize kwa makini kweli kweli uweze kupata kitu muhimu. Naitwa Mwalimu Ibrahim Marwa, kama mnavyonifahamu mimi ni mwalimu wenu, mwanafunzi wenu, tuko pamoja hapa, tunadiscuss pamoja. Lakini nawakaribisha kwa wale ambao wanapenda kujifunza lugha ya Kiarabu. Katika grupu letu la Speak Out, kila Jumamosi saa zina ratiba mpya tutakuwa tunafanya debate ya kuongeza ufahamu, tutatumia Google Meeting. Grupu hili wapo ambao nimewapatia ofa mashallah, lakini pia wapo ambao wanalipia, unalipia ni shilingi 5,000 tu, ni ada ya kujiunga tena group kwa ajili ya mazoezi na mengineyo. Ila wapo ambao nimewapatia ofa, lengo tu nimeona kuna kitu muhimu kwa wao wanatakiwa wawe nacho kuwafikishia watu wengine.
Lakini tuna grupu letu la lugha ya Kiarabu la Golden Class. Ili ni grupu unalipia ni ada ya shilingi 10,000 tu. Masomo yanaendelea ukihitajia. Namba yangu katika skrini yangu ambayo mnaifahamu wengi, itafute hapo 0785 766 703 tuweze kutafuta. Namba hii naomba unitafute kwa WhatsApp tu. Ukihitajia kunitafuta kwa njia ya kawaida basi nitafute kwa namba yangu, kwa namba ya Voda 0746 766 703, inafanana kama na hiyo, itakuwa bora zaidi. Na wewe ambao unapenda kujifunza namna kusoma sentensi za Kiarabu, programu yetu imekwisha anza. Kama unahitajia njoo jiunge uweze kujifunza. Lakini kwa masikitiko makubwa, yes, watu wengi wanapenda kusoma kwa bure. Ni kweli unapenda kusoma bure, ila lakini kwa kuwa naona tu hii labda ni lugha ya Kiarabu anaweza nikasoma bure, lakini kuna vitu vingine anasoma na analipia ada zaidi ya hicho. Kwa tumeweka hiyo ada ni lazima iwepo, ni shilingi 10,000 tu na wala si vinginevyo. Kwa hiyo ambao unahitajia kusoma bure, kwa kwetu sisi hatuna bure, isipokuwa hata grupu la Mahad Abu Ubaida kule ambapo fursa ikipatikana utasoma, maasalamu unaweza kujiunga kwa free. Elimu ni gharama, lakini ujinga ni gharama zaidi. Ukitaka vya bure zaidi utapoteza vitu vingi sana. Gharamikia basi ufikie malengo yako. Huenda watoto zako nyumbani wana umuhimu kweli kweli, wafahamu kuongea Kiarabu, wafahamu kusoma Qur'ani, wafahamu sasa Kiarabu. Ukijua wewe kwa kulipia shilingi 10,000 ukajifunza tu, utafaidisha wengi zaidi, hata familia yako. Kulikoni familia yako kaiacha ingeenda kulipia gharama kubwa zaidi, kwa ungepita wewe ungefahamu zaidi. Karibuni sana tuweze kujifunza na pendeni sana kwa ajili ya Allah. Tumesema tutatumia leo adawatu istifham. Ni kwa ufupi sana, wala hatutumia muda mrefu sana. Tunaenda kujifunza adawatu istifham. Adawatu istifham ni nini? Adawatu istifham ni vyombo vya kuulizia swali au ni vitu ambavyo vinavyotumika kuuliza swali katika lugha ya Kiarabu. Kila lugha ina adawatu istifham zipo. Lakini katika Kiarabu ndio ambacho tunajifunza sisi, tuna vitu ambavyo hivi vitu ndio muhimu ambavyo tunavitumia katika kuuliza swali. Kwa hapa nimeandaa ni vitu kama vitano hivi bila kukosea au saba. Adatu istifham zipo nyingi, mimi nitatumia tu hizi baadhi, nitawatajia kwa haraka haraka. Na zingine nishawahi kuwafundisha. Tuna man, tuna ma, madha, kaifa, mata, aina, kam, ayu na a. Zipo kama tisa. Ni kwa urahisi na kila mmoja nitakupatia sentensi uweze kuifahamu ndani ya dakika 5 tutakuwa tumefahamu vizuri. Man tumekwisha soma katika asmaul ishara ama kuuliza swali. Man tulisema ni kitu ambacho kinauliza swali kwa kitu ambacho chenye akili, mfano mwanadamu na mwingine. Mfano wa sentensi, min aina anta, wewe umekuja kutoka wapi? Anta tu sasa mwanaume, au min aina anti, wewe umekuja kutoka wapi au umetokea wapi? Fi man tufakir, tumeongeza na preposition ya fi, hurufu jari hapo haina shida. Fi man tusafir, afan, fi man tufakir, unamfikiria nani? Unakuta mtu anawaza sana, fi man tufakir, unamfikiria nani? Akisema fi man tufakir, si nini? Fi man, kwa sababu itashatangulia nini? Man, ile fi ya mwanzo sikuchanganya kwa sababu ile nini katika hurufu jar. Fi man tufakir, unamfikiria nani? Mfano wa sentence. Haya, tuna sentensi nyingi zipo kibao, na ile nawapatia kwa wepesi na kwa ufupi zaidi. Tuna ingine ma. Ma inatumika katika kuulizia swali. Biman taktubu, bima taktubu, unaandika kwa kutumia nini? Bi ni herufi jari imetangulia preposition hiyo. Bima taktubu, bima taktubu, naziandika hapo, naziangalia. Bima taktubu, unaandika kwa kutumia kitu gani? Bima tash'ur, unahisi nini? Ma hadha, nini hiki? Mfano mwingine, madha, limadha taakharta, kwa nini umechelewa? Limadha taakharta, unamwambia mwanaume. Mwanamke, limadha taakharti, kwa nini umechelewa? Mfano mwingine, kaifa, kaifa haluka, kaifa haluka, vipi hali yako? Mataa, mataa inatumika kuulizia lini, wakati gani. Mfano, mataa satarhel au mataa tusafir, utasafiri muda gani? Mataa satarhal na mataa tusafir, utasafiri muda gani? Aina inaulizia wapi, sawa? Aina inaulizia wapi. Mfano, aina Muhammadu, Muhammad yuko wapi? Aina Muhammadu, Muhammad yuko wapi? Tuna ingine hapa kam. Kam inatumika kuulizia ngapi. Mfano, kam inatumika kuulizia bikam hadha, bikam hadha alqamis, bikam hadha alqamis, hii kanzu ni bei gani? Bikam hadha alqamis, kanzu hii ni bei gani? Au kamis wakati mwingine inatumika kama t-shirt, mfano la hivi, bikam hadha alqamis, kamisi ni bei gani?
Nimekuandalia nyingine, tumekisha ayu. Ayu inatumika kuulizia kwa kitu gani? Nataka upambanuzi. Mfano, ila ayu baladin tusafir, unasafiri kwenda katika mji gani au katika nchi gani? Ila ayu baladin tusafir. Mfano sentensi nyingine utumia ayu, unasema hivi: fi ayi baladin taish, unaishi katika mji gani? Fi ayi baladin taish. Sentensi ya mwisho tuna hii a. A tujifunza katika asmaul ishara, tusema inatumika kote kote. Mfano, ahadha qalamaka, ahadha qalamaka, je, hii ni kalamu yako? Ahadha qalamaka, je, hii ni kalamu yako? Sentensi zipo nyingi kwa kutumia asma nini, kutumia adawatu istifham. Kama kweli umenielewa, niandikia hapo katika comment ukitunga sentensi wala umoja kutumia hizo adawatu istifham ambazo nimekutajia, nitakutajia tena kwa mara nyingine. Man inatumika kuulizia kwa kitu chenye akili, mfano mwanadamu na wengineo. Ma kwa kitu ambacho hakina nini akili, mfano masmuka, ma hadha, bima taktubu. Madha inatumika kuulizia kote kote, mfano limadha taakharta, kwa nini umechelewa, naingia kote kote. Madha turidu, unataka nini? Madha tabki, unalia nini? Kaifa tunaweza kuulizia vipi, adaha vipi na mengine. Kaifa haluka, hali yako vipi? Mata tumesema tumeweza kuulizia nini? Lini. Mata satarhil, utasafiri lini? Kam tumesema tunaweza pia kuulizia nini, ngapi? Mfano bikam hadha alqamis, kanzu ni bei gani? Ayu baladin tusafir, utasafiri kuelekea mji gani au kitu gani? Sa ayu talibati Salma, mwanafunzi gani hapa anaitwa Salma? Tuna kingine inaitwa a. Ahadha qalamaka, je, hii ni kalamu yako? Na imani umefaidika na umeenjoy, umefurahia somo langu kwa siku ya leo kutoka Mwalimu Ibrahim Aroa kutoka hapa katika chaneli yenu nzuri, chaneli pendwa Lecture Online TV. Ni chaneli nzuri ambayo inakuelimisha na kufaidika zaidi. Napenda sana wanafunzi wangu hapo, Allah azidi kuwafaidisha na tuendelee kuenjoy zaidi. Karibuni katika magrupu yetu ya WhatsApp tuweze kujifunza lugha ya Kiarabu, lakini gharamikia walau kidogo uweze kupata kizuri zaidi. Usione Kiarabu kwamba ni lugha tu ya kusoma bure bure, hapana. Ukitoa pesa utaumiza akili yako na ujifunze, lakini ukihitaji kusoma bure utaweka uvivu. Asanteni, maasalama.